Hii ni swimming.
Hii hapa na swimming pool.
Eh.
Hii ni maji.
Na huyu anaoga.
Pia you swim on your own risk.
Anaosha sehemu za siri. Ndio tumeanza mzee.
Ewe sikhakocha ombwene odachusi baba. Ndabere muluwanda. Omusacha mbu jambo moto akholanga kheng'ene basi ng'ina niyo khwabikhile kona mukhasi natulene.
Sasa ndio tunatoka.
Sasa tunatoka. Lano baba bwene mala nisoni sijui.
Watu wangu mnaona sasa tuko Lake Victoria.
Haya, sasa mchukue muongee akantu kalio kame.
Tumeingia abiria. Tufanyaje mzee?
Calling ndiye.
Mzee.
Ngoja utakuja chukua tu hata.
Mzee unasemaje?
Eh?
Unasemaje? Tuchukue nini? Nianze kuchukua video?
Video kamera nini uchukua?
Mati
Mapicha chukua.
but sama but.
Mali ulipochoto kidogo kidogo na tuko na rivers.
Huko unarudi reverse. Na hapa ana uko na experience ya muda gani?
Uko na experience ya muda gani?
Mimi miaka 36.
36 years. Kwa hivyo in case ipenduke, una uwezo wa kutusaidia?
Haiwezekani. Niko na ujuzi.
Ujuzi iko.
Mimi diver tena.
Utadive unatuchukua.
Nachukua nyinyi haraka. Within a second.
Unajua maisha yetu iko kwako.
Maisha sasa iko juu yangu.
Tuko Lake Victoria. Hii inakaa inashika Kisumu, inashika Uganda, inashika Tanzania.
Uganda, Tanzania. East Africa.
Portland Cement.
Sasa mlikuwa mkitaka kuangalia mbele. Sasa tunaona sasa tunaanza safari.
Reverse tumepiga reverse.
Hapa. Tulikuwa tunapiga reverse.
Mwendo kasi inaenda.
Dera anakuwa nyuma.
Dere, kwa hivyo wewe dere uko, mimi ndio dere sasa.
Mimi ndio dereva sasa.
Hii ni mimi niko mwenye ako mbele ndio dere.
Kwa nini nini kabisa.
Wewe hadi kama
Lakini wale ndio wakenya waone Kenya.
sasa ukimchanga utahaiki mese ndi weno lakini mwene tengira humono.
Alafu tukifika huko mbele situtoe samaki.
Wewe ukila mkina wewe.
Mbele sagenge lakini manga uhabibi.
Agengo kuli kadamu.
Manya modo mamkuli.
Manze ndio jikire.
Ah, maji
Tunatoka parking watu wa badi, tunatoka parking watu wangu.
Simula.
Hii ni make sure umesubscribe kwa hii YouTube The Silver Family. Mchunge simu zenu mkiweka vibaya zinaanguka kwa maji.
By the way.
Ukishika simu nashika na nguvu.
Ukishika hivi hivi kama magereza 254.
Aiwache ikaanguka.
Yang ara
Nimegeukia bibi.
Amevaa Balenciaga.
moto eh?
Balenciaga.
Guy. No.
Utakuja tu vitu kutia.
Tukifika huko mbele tunaweza toa samaki.
Unataka samaki?
Eh.
Mimi nitapitisha kwa samaki.
Alafu tuchukue moja.
Hata mkitaka niwafikishe kwa river sio mimi nawapeleka.
Alafu utanitolea.
Elevation ni ne da.
River sio
Eh.
Alafu utanitolea.
mpakani basi wanatoa hii mchanga.
Eh.
Driver.
Eh?
Utanitolea samaki.
Driver. How are you, driver?
Fine, fine, fine.
You have been in Mombasa many years.
For so long. 25 years.
Na wazungu.
Na wazungu watalii.
Ulikuwa Mombasa wa sehemu gani?
Likoni, Kongowea, Sida Gorofani.
Sinyali. Kongowea Mombasa. Kwa mchanga.
Nikawa niko hoteli, Oceanic hoteli, kwa nikikunywa hapo.
Mchangani. Ulikunywa?
Nikunywa cha pombe kwa Oceanic.
Ulikunywa chapo?
Cha mnazi.
Oh, mnazi pombe.
Kwa Charo nilikuwa huko.
Nami nilikuwa Mfangano Street.
Akina Charo.
Kwa kina Charo kule.
Akina nini Amisi.
Mnapiga story gani?
Rabai, Rabai huko.
Karisa.
Story za jaba.
Na Bamburi.
Babu nilifika Mtamboni.
Unaona mzee?
Fisheries hukufika.
Nilifika mpaka Diani huku.
Eh. Ukienda ho.
Oh, Diani.
Eh.
Mpaka Mkongani huku.
Alafu ukaenda Mtwapa. Mtwapa.
Mtwapa nilifika kule Tana River huko.
Mtwapa Tana River. Mtwapa iko kaunti gani?
Kilifi.
Mombasa County.
Mzee mwingine ndio yule anasema Kisauni.
Sijui Kilifi.
Mzee unasemaje? Kisauni?
Watu huku na Mombasa bana.
Huyo mzee mtu wa Mombasa huyo.
Yule mzee mwenye anaenda anasema Kisauni alikuwa Kisauni.
Huyo alikuwa Kisauni huyo.
Haya tusikie kama kuna wengine mbele watasema walikuwa wapi.
Hiyo sasa ndio sasa hiyo yuko mbele zamani ya Bukeri.
Hapa ndio parking ya meli ya zamani.
Kama kule Kilindini Mombasa.
Oh. Oh.
Oh, ndio hii.
Hiyo bandari mama kaa tu sikuwa na usije ukatupa simu yako kwa maji.
Hapo hapo.
Mimi nashika.
Ya uoga.
Hawa na harvest mchanga kutoka kwa river sio, naona hiyo boti zinaingia.
Sasa mzee,
Eh.
Hizo hizo. So kinga hizo.
mzee, usitupeleke mahali kuko deep.
Eh.
Mimi nawazunguza hii mashini hii. Hii bado mjaona Uganda?
Eh.
Uganda bado.
Bado mtakuja ona. Kama video kama yako itafuta huko.
Iko leo unaenda mtandaoni. Una trend.
Mimi mtanipeleka huko.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Mumbe.
John Mumbe.
Yes.
Mimi ndio mzee hapa.
Wewe ndio mzee wa hapa.
Eh, mwenye Msamia, mimi natembeza watalii hapa.
Wewe ni Msamia. Watalii unawatembeza, wanakulipa vizuri.
Nataka kujifunza.
Eh, wananilipa vizuri. Eh. Wewe wacha kucheza cheza mama, naweza tabika.
Wacha kucheza.
Yeye mwenyewe ndiye amefanya.
Hapana hivyo.
Ni venye nilikuwa nachungulia
Wacha kucheza cheza mtatapika.
Tatapika sababu rafu. Bali yenyewe haijakuwa rafu.
Ah.
Inaanza kuwa rafu kuanzia saa 6. Ndio maji inaanza inakuwa rafu.
Oh, waves zinakuja mingi.
Wewe inakuwa mingi.
Inaanza kupiga yenyewe inageuka.
Ah, si haiwezi kugeuka. Sisi ni wataalamu.
Nyinyi wataalamu miaka 25.
Ha?
Of experience.
Miaka 35, miaka ngapi experience?
20
35.
35. 35 years experience.
Eh, ng'ambo huko ndio Uganda huko nyuma.
Cameraman alikuwa bado hajafikiria
Itashika.
Na huyo
kuzaliwa.
Itashika.
Ndio.
ako peke yake.
Hiyo ndio jiji la Uganda inaitwa
Eh?
Huyo ako peke yake.
Majanji.
Magereza, chukua kamera, shika kamera yenyewe.
Hapo ni Sangalo Beach Hotel.
Eh, nichukue kamera.
Chukua kamera ama iko mbali.
Chukua kamera huko nayo. Fika hapa.
Iko mbele, iko nyuma mbele.
Mfuko iko wapi?
Wacha kama iko mimi nakupa pole pole.
Tambe bado.
Hapa ndio mnaona tuko baharini kabisa, tuna enjoy maisha.
Hawa wazee wanatoka kuharvest mchanga.
Oh, mchanga ndio hii.
Mpakani mwa Kenya na Uganda.
Ndio by the
Hapa mchanga mwenye mnaletewa mchanga unatoka kwa bahari. Oh, hii si bahari, hii ni lake.
Hii ziwa Victoria.
Eh,
Sio bahari.
Lake Victoria.
Lake, largest lake in Africa. Second lake in
Ndio inaenda YouTube.
Eh.
Naona mmekuja kuona mambo mazuri huko mtakuwa mnakata.
Kwani ilo baria?
Hapana.
Hata hii mahali umeongea ndani kukata.
Hapa ni mchanga ilijengwa kwa ndio hiyo ni maji tu ndio imefunika.
Mahali umeongea ndani kukata.
Hii huwa inakuwa juu.
Haya.
Mahubahaba.
Hii ni nini mzee?
Hii ni jeti ya meli ilijengwa na wazungu wa beberu 1937.
Wabeberu.
Eh, wakoloni.
Unamaanisha nini?
Eh, wakoloni.
Oh.
Siku za serikali ya mkoloni.
Ndio hii hapa.
Eh, hii ilikuwa East African Community.
Oh.
Kenya ilikuwa na yake, Uganda ilikuwa.
Na hawa wametoka kuchukua nini hawa?
Hawa wanatoka kuchukua samaki, hao ni wavuvi.
Samaki.
Haya, hata ile mitumbwi naona yote ni wavuvi.
Oh, ile iko kule.
Hako fishing.
Oh, pale ni Uganda.
Pale ni Uganda Majanji, Sangalo Beach Hotel.
Oh, Majanji. Oh.
Hapa ni Uganda hapa.
Hao wote ni Wasamia.
Oh.
Mpaka iko tu hapa katikati.
Huko ni Uganda.
Huko ni Uganda Majanji.
Hiyo town inaitwa aje? Machanji.
E, na hapo ni beach, Sangalo Beach Hotel.
Kwa hivyo hata tunaweza fika Uganda sasa hii Machanji.
E, mkipenda mkunywe marua huko Mwenge iko free.
Tukule tukunywe tukule.
Hakuna askari. Hakuna askari wa kusumbua watu.
Hakuna.
Eh.
Si kama Kenya.
Eh. Ni yako.
Sawa.
Nichukue huku?
Chukua hii yote ishikane na huko town.
Eh, hii.
Eh.
Eh, hii beach, hii nini?
Hii jeti
Anchor.
Anka.
Yes, sir.
Anko.
inaonekana.
Yeah, hii inaonekana mpaka huko ng'ambo wenye
Sasa hiyo ndio tutaambia hapo ndio sio port beach.
sio port.
Eh.
Beach.
Eh.
Uganda huko.
Hiyo green unaona hiyo ni papyrus reed. Hiyo majani majani hiyo. Hiyo ni huwa inatengeneza majambi, viti,
Hii hapa.
Hii ni ya nani?
inafunika nyumba, ni kuni tena.
Hii ni ya nani?
Hiyo sio mtu, inamea yenyewe.
Kwa hivyo hata mimi nikitaka nachukua.
Eh, wewe ukitaka pia unakata unachukua. Tuko na wanyama wanaishi hapa ni water park.
Oh, kwa hiyo nini?
Eh, ndio nchi yao na python na cobra snake.
Oh, zinaishi hapa?
Eh.
Basi tuende, tusikae hapa.
Eh.
Ndio ilimo. Bwana badakhili jibongo. Badakhili ngene.
Ati chechiri ndo dani babukira.
Oda siyo sunda oda ni odo kuya mnyanja mwangu.
Ati acha nimeshika sasa.
Ile hiyo unaona hiyo milima ile? Inaweza kuzika ile milima ni island ya Uganda, Sigulu Island.
Oh, ebu ni zoom.
Uganda Island.
Eh.
Ndio inaonekana.
Basi chukua hiyo Sigulu Island.
Oh, Sigulu Island.
Eh. Second largest island in Uganda.
Okay.
Naweza simama nitoe jacket?
Okay.
Eh.
Eh.
Yeah?
Utapoteza balance.
Ati nitatoa jacket.
Unataka kupeleka wapi?
Kama nimesimama nitoe jacket.
Au usimame?
Tumetosheka.
Eh. Sasa unaona hapo umeona lake.
Eh, tumechukua video. Nzuri yenye unaweza taka kwenda mbali ni ile ya mafuta hii.
Lazima wafanye kazi hivi.
Eh, hii inaendanga mbali.
Ile ya mafuta hata ukienda tu uko sawa.
Sasa umeona hiyo jiji yote umeichukua ng'ambo ile yote.
Eh, tumechukua yote.
Basi hapo huko tamu hapo ni Uganda.
Na hii iko strong hii.
Eh, hii imejengwa na rege. Hii maji huwa inaiwacha inakuwa juu kabisa.
Oh.
Na Walifanyaje ikaingia ikashika chini ama walichimba shimo na nini?
Eh. Hii maji ilifurika tu yenyewe.
Walichimba shimo na nini hiyo? Hiyo.
Hapa kulikuwa nchi kavu.
Oh.
Sasa hii maji imefanya tu kujaa kutoka huko.
Kwa kutoka huko chini.
Aluminium.
El Nino.
Ndio ilileta maji kufika. Sasa hii manyumba yote ilikuwa hapa.
Oh.
Kwa imejengwa hapa karibu na hii jeti.
Kwa hivyo hii manyumba ilikuwa plot za wenyewe hapa.
Sasa maji ndio imefukuza kukatoa huko nje.
Na hakuna kitu watafanya.
Wanaanza kulilia serikali.
Wangeweka nini? Wangejua wangeweka fence.
Hmm?
Wangeweka fence.
Waseme ni lake yao.
Ah.
Wangeweka fence hapa sasa ni tuseme ni area ya serikali.
Serikali imenyang'anya tu watu.
Wangeweka fence kabla ikuwe hivyo.
Kabla hiyo inaitwa wetland.
Alafu unasema ni shamba yangu, plot yangu. Oh, inaitwa wetland.
Kwa sababu crocodile wanakula hapa, buffalo ni hippo.
Mm.
Sana.
Mm. Mm.
Tumerudi sasa. Maana tumechoka, tumeenda mbali. Hii tumefika Uganda. Tororo.
Majinja ama Majanji.
Oh. Ulisema huko ni wapi?
Majanji.
Ulisema Machanji.
Majanji, Majanji.
Ni Majanji hapa.
Majanji Uganda.
Tungeenda, ulisema tuende tukunywe pombe.
Pombe iko huko Chang'aa. Na hiyo Uganda wala.
Uganda Walach.
Tuende tukunywe chang'aa.
Na Waganda, wanawake Waganda wako huko.
Wako wengi.
Wanapiga magoti ndio kupe chakula.
Je, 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 je.
Wanakwanga hivyo.
Wana heshima zao.
Hiyo ni heshima ama ni ubwakini?
Ni heshima.
Ama ni upradfucking?
Heshima ya kwao.
Heshima ya kwao hiyo. Hii umesema inatengeneza nini?
Hii inatengeneza
Mats,
Vikapu.
viti
hii inaitwa kwa Kiingereza papyrus reeds.
Papyrus, eh?
na kufunika nyumba.
Papyrus reeds.
Oh, kumbe umesoma mzee.
Watu wa Misri
Umesoma kweli kweli. Eh?
walikuwa wakifanya vitabu hii wakati wa Farao.
Eh.
Hizi ndo walikuwa wanatumia kama vitabu.
Wanaandika.
Wanaandika na
Mzee wewe ni msomi basi.
mimi nilisoma zamani.
Unaweza pata kuna mtu anataka kukupea kazi kama hii. Arla. Kitu imenishtua bwana.
Ati mtu
Kitu imenishtua.
hiyo ina rotate imefungwa.
Imenishika.
Sasa hii ni water hygiene, umeona?
Mzee, nataka watu wenye wanataka wazungushe huku, upeane namba yako ya simu.
Water?
Niko naye hapa.
Soma.
07
07.
Cheki.
40.
Alligator.
Alligator hiyo nyoka. Hiyo ni nyoka?
Hapana.
Hiyo si nyoka.
Ni nini?
Hapana, hako anaweza kuwa monitor katoto ka monitor.
Oh, Mount Lizard.
Nataka nikashoot ka video lakini kameepa.
Kamepita.
Karefu, kako na kara mbaya.
Kamejificha hapo
Kamekimbia.
Kanaitwa lizard.
Ulikuwa unataka simu yangu namba?
Mount Lizard.
Watu wapee wakuje wakupigie wazungushe kwa maji.
Sasa mimi ni 07 40 5 777 53.
07 40 5 777 53 07 40 5
40 5 777 53.
53 7 7 7 5 3.
Umesahau?
07 40 5 then 777
Eh? 40 5 7 7 7
53.
53. Niko sawa?
7 3
Uko right.
7 3 triple
triple.
Yes sir.
kabisa. Sasa wakupigie wazungushe wapeleke wapi?
Niwapeleke pale wanataka hata mpakani.
Uganda.
Wapeleke Uganda huko.
Wakipenda. Wakipenda na
Ama wapeleke, na ukitaka kuwapeleka Kisumu town
Kisumu ni mbali.
ni mbali.
Lazima tumie speedboat.
Na unajua kuendesha bado speedboat?
Ya mafuta.
Speedboat najua.
Oh.
Hakuna mashine mimi sijui.
Na nikinunua nikileta kitu yangu kama hii hapa, naweza kuwa nalipwa?
Usipolipwa itakuwa inafanya kazi.
Pesa ngapi?
Inawaka aje yani?
Inalipa 500 kwa siku.
500 kwa siku. Hii nikikuja na yangu boti yangu kama hii.
Yako ukiregister hapa ni 100 hiyo hiyo utalipa.
Kuregister ni pesa ngapi?
Ha?
Kuregister ni pesa ngapi?
Baje?
Nikiregister
Kuregister ni how much?
Hiyo ni 100 tu.
100. Na nikutengeneza hii ni pesa ngapi?
Hii ni karibu 10,000.
Kwa hivyo kila siku 500. Na nani atakuwa ananitumia pesa maana naweza kuwa niko mbali kidogo.
Si ni mimi?
Ni wewe?
Si namba yangu nimekupatia? Ndio mimi.
Nikuundie kama hii, nikuje niunde kama hii.
Kuja hata kesho kuja. Kuja mbao
Na hizi mbao zimejikunja, zinakunjwa aje hii?
Inapatikana hapa town. Iko wataalamu wenye kukunja. Kuna mafundi hapa.
Oh.
Unachukua ile design ambayo unataka. So unaona iko different design.
Na nikikuja na ile ya mafuta ile.
Pia ni sawa. Bora inakaa juu ya maji inatembea.
Hiyo ni pesa ngapi nayo? Ni pesa ngapi hiyo kwa siku?
Ya mafuta inategemea kazi inafanya.
Ikifanya kazi mzuri, pesa ni nzuri. Ikifanya kazi kidogo,
Tuseme ni ya samaki, wanaendea samaki.
Ni hivyo hivyo. Ni biashara nyingine mzuri sana.
Maana hiyo ni nzuri.
Ukiwa na watu wanaweza control.
Acha nifikirie hiyo. Ndio nijue ikuwe sure, unajua save pia mtu unapeana asikue akose kuleta pesa. Si ndio mzee?
Mimi naishi hapa permanent.
Nishachukua namba yako.
Umechukua?
Eh, kabisa.
Sawa, utatuma na nitapokea. Na huo unapiga simu tukiongea kabla hujatuma.
Naona.
Nijue kama wewe ni mwa kweli.
Oh.
Eh.
Wengi hata wazungu nimewapatia namba, wengine watumi.
Eh. Waambie ongelesha kizungu wale the Englishman.
Pardon?
Uongelesha kizungu wakuje Englishman.
Wale wazungu. Wale wazungu wanafanya kuja hapa na wajui
Unaweza ongelesha kizungu?
kidogo kidogo.
Kama mzee mwingi.
Hebu ongea ongea wakuje sasa unajimarket.
Ati nifanye nini?
Ongea, tangaza wakuje wazungu wenye kutoka US, maana wenye wana watch video ni wengi.
Juu ni wengi.
Wengi.
Eh.
Oh, I invited them to come and visit me at this beach.
Ati sio poti.
At Sio Port Beach.
Busia County.
Busia County.
Funyula?
Ah.
Funyula what?
Funyula Ward.
Funyula sublocation.
Kunyula wapi? Oh.
Mzee, tumeenjoy nini yako ride. Hii ni ride?
Ni ride kweli.
Hii ya maji ni ride ama ni swimmer?
Pardon?
Hii ni swimming.
Hii hapana swimming pool.
Eh.
Hii ni maji.
Eh.
Hii ni lake. Hapa hapana kuswim.
Na huyu anaoga.
Here you swim on your own risk.
Anaosha sehemu za siri.
Na umerefa.
Na sasa chukua vile parking hizo au naona vile mitumbwi inakaa. Hiyo mitumbwi mingi inatoka Uganda.
Tunaenda parking. Kila mtu ako busy hapa, hakuna
Na kila mtu yuko busy.
kila mtu ako busy hapa. Alafu make sure kama unawatch show kutoka hii video kutoka Facebook, kimbia kwa YouTube. Johnson na Silver ama The Silver Family pia you subscribe. Bana, Johnson na Silver inaelekea 100K subscribers, The Silver Family inaelekea 10K, ni mpya. Inaelekea
Hiyo ni msikiti wa Waislamu hiyo unaona juu.
na hii ni msikiti ya Waislamu.
Kama Waislamu wanakuja na kwenda abudu hapo Mungu wao. Sisi hatuna ukabila. Mtu akiwa na kanisa yake anaomba tu.
Hapa ni hakuna ukabila. Hauna venye dera anaepa. Yaani hakuna accident.
Hakuna accident itatokea.
No accident ahead.
Sasa hii maji wanachota wapeleke wapi?
Dereva ni qualified.
Si wengine wanatumia hata hii maji, kuna watu wanakunywa.
Hii maji wanakunywa wengine
Kuna watu wanakunywa.
Wanakunywa hii?
wanaweka
Wanaweka dawa.
Oh.
matoa mkono.
Hii maji ni fresh air, oh, ni fresh water, haina chumvi.
Hii ni fresh water kutoka Lake Victoria.
Na hii mnyama inaitwa aje mzee?
Eh?
Hii mnyama.
Nyafu.
Huu mnyama.
Hii nyumba iko water, iko injini ya maji.
Hii ndege, hiyo ndege.
Hii ndege hii.
Ndege hiyo ni namuninge.
Na mninge.
Eh.
Yaani kila kitu najua.
Kanataka kanajenga nyumba kushinda mtu.
Kanataka kanakula samaki.
Kanakula samaki kenyewe.
Nimeona mdomo wake, hii ni ile tulikuwa tunasoma shule.
Hiyo kamdomo ni ya kukula samaki.
Na moningi.
Na muninge.
Kwa hivyo na kama umeenjoy, sasa next niambie niende wapi? Niende Mombasa, niwachukulie wapi ama niende
Chase Bay.
Homa Bay? Na hii kuna hii ya white. Hii mnyama ya white.
Eh, hiyo ya white.
Enyangi.
Hiyo ni kafungi mpaka lete ni.
Hii ni nyangi. Yaani harusi. Mzee, tunashukuru sana, ambia watu kitu tukimaliza.
Pardon?
Ambia watu kitu.
Hakuna kitu, nimewakaribisha tu mkuje tena.
Wenye
Muje mtembelee Sio Port, mjionee mengi.
Rudia namba yako ya simu.
07 40 5 777
07 40 5 5 777
53.
53.
53. Sawa mzee, sasa watu watakupigia.
Sawa.
Wakuje wapeleke out.
Sawa.
Sasa kama hii si umesema mtu unaenda na 25 kama uendi mbali 25 unarudi.
Kwa vile nyinyi nimewasaidia kama watu wangu. Lakini wageni wako
Ametusaidia tu, kuna hatusemi bei yetu umetufanyia. Sasa tuseme unaenda na 200 unarudi.
mnawacha tu.
Na depend na idadi ya watu pia.
Na idadi ya watu.
Ukitaka kufika
Unaona ikiwa ni mingi natumia hii.
mkiwa wengi anatumia hii.
Hii kubwa.
Sasa kama hii mkiwa kama mko mmekuja watu kama group mko watu 50.
Hata 30 inabeba.
Inabeba 30, 50, 30.
Na tena iko na engine hapo.
Hii inaenda na engine.
Hii niko na speedboat.
Oh, sasa hii mnakuja mnaenda na engine mnaenda Uganda. Sasa mzee, kwa hivyo tuseme ukienda Uganda kama kila mtu akupea hata 200 200 kwa sawa.
Sawa sawa, lakini nafanya 250 kwa sababu ya mafuta.
Mafuta 250 250.
Mafuta ndio inaleta shida.
250 250 unaenda Uganda. Si ndio?
Ndio.
Sawa.
Sasa wewe ukienda huko, wewe mwenyewe utatumia pesa yako. Kuna chakula huko, Kuna warembo huko, Kuna swimming pool huko.
Ukule samaki. Warembo wako? Warembo wamejaa?
Kuna matemo ya mandizi huko. Kuna wazee kama sisi wa kuongea nao huko, Kupiga giza.
Wakunywa pombe. Kwa hivyo nikienda napata mrembo.
Ah, sana tena.
Ananipigia magoti.
Sana tena.
Watanifanyia nini?
Watakupigia magoti tena, watapigania wewe. Najua wanapenda wekundu kama nyinyi.
Sisi ni wekundu.